Mtazamaji na msikilizaji, tumekuwa katika chuo cha KARUCO kwa ajili ya kutazama uzuri wa chuo hiki, lakini kwa ajili ya kutazama kile ambacho tunakisikiaga siku zote. Je, kinapatikana hapa? Na wewe ni shahidi kwamba mimi na wewe tumeelezewa vya kutosha kutoka kwa mchungaji Dr. Emmanuel Ngambeki kuhusiana na chuo hiki. Sasa ni kuombe kwamba tunyanyuke kutoka hapa, tutembelee mazingira ya chuo hiki na baadaye mimi na wewe tutapata kuagana, lakini ni kuombe kwamba unasubiri nini kumleta mwanao hapa? Kwa sababu kile unachokifata Morogoro, unachokifata Mbeya, unachokifata huko kwingine duniani kinapatikana hapa hapa jirani yako. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe. Tafadhali mimi na wewe tuambatane kwenda maeneo mengine ili ujionee kwa macho kile ambacho tumekizungumza mwanzo. Kama ambavyo tumetazama kwa uchache zaidi katika video iliyopita, na leo tuendelee na mwendelezo wa makala zetu kutoka katika chuo cha kilimo na mifugo, chuo cha KARUCO. Na hiki ni chuo ambacho kinazo idara mbalimbali, lakini tuanze kwa kutazama idara ya kilimo na zamu ijayo tutatazama idara ya mifugo kwa ujumla.
Mimi naitwa Horace Kamkoto kama ulivyosema. Hapa tulipo ni eneo la kilimo hai, ni bustani ya kilimo hai ambayo hapa tunapanda mazao ya mboga mboga kwa ajili ya kuwafundisha wakulima na vijana wetu tunaowafundisha hapa mbinu za kulima katika mfumo wa kilimo hai.
Tafadhali twende tukatazame wenyewe kwa macho.
Hapa tunalima mazao kwa mfano, kwa sababu hatuwezi tukalima eneo kubwa, ila kuonesha tu kwamba ukitaka kulima katika mfumo wa kilimo hai unalima katika utaratibu huu yanayoona, lakini pia kuna mboga mboga, lakini labda unaweza ukajiuliza kwa nini tumeweka kwenye matairi
Na juu sio chini.
na juu na sio chini.
Ndio.
Ni kwa sababu hizi tairi mahala pengi huwa zinatupwa baada ya kutumika, huwa zinatupwa na zaidi ya yote huwa zinachomwa.
Ndio. Ndio.
Na tairi hizi zimetengenezwa kwa kutumia, hizi ni byproducts za hydrocarbons kwa maana ya mafuta. Tairi zinatokana na mafuta Sana sana ambayo ni ya petroli na mafuta aina nyingine.
Mafuta. Ndio.
Kwa hiyo zikichomwa zina release carbon nyingi sana kwenye mazingira ambazo baadaye zinaharibu mazingira, zinasababisha vitu vinaitwa global warming. Kwa hiyo sisi hatuzichomi tena, sisi hatuzitupi tena kuchafua mazingira, tunazitumia kwa ajili ya kuzalishia mboga mboga kwenye mazingira yetu.
Ndio.
Sasa tunaziweka juu kwenye stendi ili ziweze kuhudumiwa kiurahisi sana. Lakini pia wanyama wadogo wadogo kama mbuzi au ng'ombe au ndama wasiweze kufikia kiurahisi sana. Lakini pia ni view nzuri, so kama iko juu ni kama pambo.
Yeah, kabisa.
Na pia kitu kingine tuna avoid vitu vinaitwa lodging, water lodging, kwamba inapokuwa chini maji yanaweza katuama yakasababisha mimea yetu kuharibika, lakini hapo yalipo maji yanapenya vizuri na maisha yanakwenda.
Ndio. Kama kumestawi vizuri.
Shamba la mfano. Picha yake ataonekana vizuri.
Mtazamaji, tunaendelea katika mazingira ya chuo cha KARUCO, chuo cha kilimo na mifugo ambacho kipo chini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ya Dayosisi ya Karagwe. Mimi ni Merabu Birakashekwa na hapa nipo na wakulima wenzangu. Unaweza kufikiri mimi sijui kulima, lakini najua sana tu. Na nitaanza na upande wangu wa kushoto, nitakuwa na Margaret. Habari ya mchana.
Nzuri.
Unaitwa nani kwa ufasaha zaidi na utuambie unasoma kozi gani?
Naitwa Margaret Musa Machungwa. Nipo hapa na ni mwanafunzi pia wa chuo cha kilimo na mifugo kilichopo hapa Karagwe. Kozi ninayosoma kwa sasa ni Diploma in Agriculture Production mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu si ndio wa mwisho?
Yeah.
Ina maana kesho kutwa tu tunaenda kuanza kuvuna kile ulichopanda.
Ndio kabisa.
Unapenda kulima?
Napenda kulima sana, ndio maana niko hapa.
Tafadhali naomba tuende kwa Bora. Bora, habari yako?
Nzuri tu madam.
Za wewe.
Nzuri tu.
Tuambie kwa nini ulipenda kuchagua kilimo?
Mimi nilipenda kuchagua kilimo kwa sababu kama unavyojua kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Na ukiangalia asilimia karibia 80 tu ya kipato cha nchi yetu Tanzania kwamba kinategemea nini?
Ndio. Kilimo.
Kilimo. Kwa mimi kama mimi ambao nimezaliwa kwenye familia ya vijijini ambao Mostly wanajihusisha na swala zima la kilimo. Niliamua tu kuja kusoma kozi ya kilimo ili baada ya kuhitimu niende tu nikawasaidie jamii zinazoishi vijijini, hususan hao wanaojihusisha na swala zima la kilimo. Kwa ndio maana nilikuja hapa, lengo kuu ilikuwa ni hilo.
Unajua, kuna wakati ninawaza, kwani si tunaweza kulima tu bila hata kwenda shule? Kwa sababu kuna wakulima wengi kijijini wanajua kulima na wanavuna kawaida. Sasa ninatamani ndugu yangu hapa atuambie kwa nini yeye kaamua kusoma kilimo wakati anaweza kuchukua jembe na kwenda shambani akalima. Tafadhali tuambie wewe ni nani na kwa nini?
Kwa majina naitwa Jumanne Kesi, nasoma diploma ya kilimo kwenye chuo cha KARUCO. Kwa nini tunahitaji kwenda shule ili tuweze kujifunza na kuweza kulima? Tunahitaji tulime, tuzalishe kwa tija, tuzalishe tofauti na jinsi ambavyo walikuwa wanazalisha babu zetu huko zamani. Tukiangalia kwamba kilimo ni uti wa mgongo, mbali ukiachilia hapo kwamba sio tu kwa taifa letu bali ni kwa dunia nzima kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Kwa hiyo tunahitaji baada ya kuwa tumemaliza, baada ya kuwa tumekuwa wataalamu, twende huko kijijini, twende tukaboreshe kile kilimo, twende tukaboreshe kilimo kiwe ambacho ni chenye tija na chenye faida kwa watu wote na chenye kuleta manufaa zaidi.
Manufaa. Asante, naona bora hapa na la kuongeza katika ubora wake.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Na kwa nini tumekuja hapa? Kwa nini kama ulivyosema kwamba wazazi wetu wao wamekuwa kilima. Na kwa nini wameweka vyuo vya namna hii? Wameweka vyuo vya namna hii. Kinachotafutwa hapa ni swala la tija. Yaani swala ni tija.
Tija.
Kwamba tunataka kutoka kwenye kilimo cha mazoea twende kwenye kilimo cha kibiashara. Tunaposema kilimo cha mazoea maana yake ni kilimo ambacho tunasema unalima kwa ajili ya kujikimu, yani kwa ajili ya chakula cha nyumbani.
Chakula.
Sasa tunatoa sisi tunataka kutoka kule, na ndio maana sisi tumekuja hapa tuchukue mbinu teknolojia za kisasa ili tukienda kule vijijini baada ya kuhitimu hapa kwamba tuweze kuelimisha wakulima walioko vijijini ambao tunaweza kusema ni wakulima wenzetu, waboreshe kutoka kwenye kilimo cha mazoea cha kujikimu tuende kwenye kilimo cha kibiashara. Kwa hapa kinachotafutwa ni swala la tija. Hapa tutoka hapa tunaenda kuhimiza wakulima waboreshe zaidi ili waende kwenye tija. Kwa sababu unaweza ukakuta kwa mfano ekari moja ya mahindi wanakuambia kitaalamu inatoa magunia 35 mpaka 45. Sasa mkulima wa kawaida ambaye analima kimazoea anaweza kuvuna hata gunia 5 alafu akajiita mkulima. Sisi tunataka atoke kule kwenye kuvuna gunia 5 aende kwenye gunia 35 mpaka 45. Kwa maana hapo tunasema ni tija. Unapata mavuno mengi kwa eneo kidogo. Asante.
Asante sana, ninaomba nihamie upande mwingine. Dada, kuna wadada wengi sana hapa nchini na nje ya nchi wanatamani sana kusoma masomo mengine tofauti na kilimo, wakifikiri kwamba kilimo ni kujichafua, kazi ambazo ni za watu duni wa chini. Tafadhali tuambie kwa nini ulichagua kusoma kilimo na sio kazi nyingine. Uanze kwa kujitambulisha.
Majina yangu naitwa Esther Simon Mnondi. Ningependa kwanza nibadilishe hizo fikra za kwamba msichana kufanya kazi za kilimo ni kuchafuka. Hapana. Kilimo ina vitu vingi sana ambavyo ukianzia kwenye uzalishaji mpaka kuja kupata ile faida, kuna process nyingi sana hapo katikati. Kwa hiyo kilimo unaweza ukakisoma, lakini pia usishike jembe. Na mwenzetu ameongelea kilimo cha tija. Kilimo cha tija huwezi ukashika jembe ukaanza kulima kwa sababu hutopata faida yoyote. Hivyo kilimo kwa upana wake unaweza ukajifunza hata mambo ya trekta, unaweza ukajifunza mambo ya madawa. Kwa hiyo bado ni yani kuna nafasi nyingi sana. Ukiwa msichana unaweza ukaingia kwenye agrovet. Kwa hiyo bado still position zipo nyingi, sekta zipo nyingi za kuweza kufanya msichana kama hawezi kulima kushika udongo akafanya hizo zingine. Lakini pia kilimo ni njia pekee ambayo sisi wasichana ambao tunataka kujikomboa kiuchumi, ni njia nyepesi sana ya kujikomboa. Kwa sababu gani? Tunaangalia watu wengi tuna urithi wa ardhi, na ardhi unaweza ukafanyia vitu vingi ikiwemo kilimo, kwa sababu kwanza kabla yote inatunza mazingira. Kwa hiyo unaweza ukalima, ukavuna, ukauza, ukaacha kuwa tegemezi. Kwa hiyo wasichana, ili tuache kutegemea wazazi wetu na kwa wale ambao wameolewa kutegemea waume zao, wanaweza wakafanya kilimo na wakafaidika sawa sawa kabisa. Kwa hiyo tuache ile dhana ya kwamba ukulima ni kushika udongo, sijui kufanyaje. Hapana, haiko hivyo.
Nashukuru kwa nafasi hii tena. Kwanza kabisa ningependa kuondoa zile fikra za watu au za Watanzania au wananchi kwamba mwanamke sawa, mimi kama mwanamke kama unavyoniona niko hapa ili nisome ili baadaye nije nijitegemee, nisiweze kuwa tegemezi baadaye. Kwanza kabisa ukisoma kilimo ajira unakuwa nayo mkononi. Najifunza kilimo ili nikitoka hapa nikaweze kufanya mwenyewe shughuli zangu mwenyewe mimi kama mimi. Kwanza kabisa ninafundishwa namna gani ya kuandaa mashamba vizuri, matumizi mazuri ya mbolea za viwandani, Pia za kawaida. Kwa hiyo nina uhakika nikitoka hapa au baada ya kumaliza masomo yangu au baada ya kumaliza mwaka wangu huu wa tatu, nina uwezo wa kwenda huko vijijini na mashambani kuweza kulima vizuri kilimo cha tija ili niweze kujikomboa na nisiweze kuwa tegemezi au nisiweze kumtegemea mtu yoyote.
Asante sana. Mimi na wakulima wenzangu wa KARUCO tunakukaribisha sana sasa uje kujionea mwenyewe. Kama si kusoma basi muelekeze mwingine ambaye ana hamu na anatamani kusoma kilimo hapa chuoni KARUCO. Asanteni kwa kushiriki.
Hapa mbele yenu kuna silo ambayo inatumika kutunzia mazao ya nafaka kwa ajili ya chakula ili yasiweze kubunguliwa. Hapa kuna soil kit. Soil kit tunaitumia muda wa mazoezi kwa vitendo tunapokuwa tuna testi virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye udongo. Kwa mfano nitrogen, kama una test nitrogen, kuna potash, kuna calcium. Hivyo ndo virutubisho ambavyo vinahitajika kwa kiwango kikubwa kwenye udongo ili mmea iweze kufanya vizuri. Lakini tuna sampuli za udongo ambazo tunazitumia. Tuna udongo wa msituni, tunakuwa tuna testi virutubisho vyake ili tuweze kumshauri mkulima aweze kuboresha udongo wake kwa kiasi gani. Hizi hapa ni petri dish ambazo zinatumika kama vitalu au kutestia mbegu kuona zinaota kwa asilimia. Hapa kuna viuatilifu ambavyo vinatumika shambani. Kuna viuatilifu ambavyo vinaua fungus, kuna viuatilifu ambavyo vinaua magugu kwa kuyachambua na kuacha mazao, na kuna viuatilifu ambavyo bado vinavuta fungus, unavisambaza shambani vinawavuta fungus, haviwaui ila vinawakusanya sehemu moja, hawezi kushambulia mazao. Lakini hapa tuna wadudu ambao ni waharibifu wa mazao na jinsi ya kwa nini tunawakusanya, tunawaleta maabara, tunawafundisha wanafunzi jinsi ya kuwazuia ili mazao yetu yaweze kuwa na afya shambani.
Msikilizaji na mtazamaji, hii ndiyo KARUCO ambayo umekuwa ukiisikia uzuri wake ukiwa nje ya KARUCO. Bado unayo maswali ya kujiuliza kuhusiana na chuo hiki? Tafadhali tembelea chuo hiki ambacho kinapatikana katika wilaya ya Karagwe, kilomita chache sana kutoka katika mji mkuu wa Kayanga, mji wa wilaya ya Karagwe. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe. Tafadhali tukutane kituo kinachofuata. Ni wapi? Endelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu.